Mabibi na mabwana, ningeomba tuwaletee kwenu kwa mara ya kwanza leo kutangaza rasmi msanii wetu mpya katika WCB Wasafi. Ladies and gentlemen, huyu hapa DJ, tuletee studio, tuletee msanii wetu. Una kaunti unafanyaje?
I think tuanze kwa kuhesabu. Hold up a little bit.
Okay.
Keys, inabidi kwanza tuanze kwa kuhesabu.
Yeah.
Tunaanza kuhesabu kuanzia 10 mpaka 1, si ndio?
Yes.
Basi inabidi tusaidiane katika kuhesabu. Tunaanza 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, tuna pause kidogo.
Tumeshuka tano, nne, tatu, Dogo, dogo, dogo.
2, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause. Moja.
DJ, ladies and gentlemen, tuwatambulishie kwenu msanii wetu mpya kutoka Wasafi, anaitwa D Voice. Oya. D Voice. D Voice yuko hapa. Yuko hapa tukuone. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa D Voice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wakishaanza kuona tetesi tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya wanafahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu D Voice, leo tunakukaribisha rasmi katika familia ya Wasafi. Tazama hapa chini, industry nzima, watu wazito, viongozi, wanamuziki na wadau mbalimbali wanazo shughuli zao, umekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulishwa hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini, kwa sababu sisi tumekuamini, maana yake na wao wametokea kukuamini. Sina mashaka na uwezo wako na kujua tumekaa wote kwa muda mrefu sana, mawili matatu nimekuambia, tumepita hivi, nasikia ndugu zako kina Zuchu, najua hautoniangusha. Kama ulivyokuwa mrefu, basi na talent yako ikawa ndefu hivyo. Sasa nafikiri Voice inafaa zungumze mawili matatu kabla ya tuone nyingine iliyofuata. Voice, zungumza.
Bwana, kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mdogo hapa, nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote. Wakubwa zangu wote shikamoni. Bwana, sauti za wakubwa hazitoshi hivyo. Wakubwa zangu wote shikamoni jamani. Bwana, kwa majina mimi naitwa D Voice. Kwa Mwenyezi Mungu nguvu zake, yeye mwenyewe amependekeza mimi leo nikawa msanii mpya kuwa katika lebo kubwa sana WCB. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana watu wote mliokuwa hapa. Bwana, kabla ya kusema yote, kwanza mimi nawapenda sana wakubwa wangu.
D Voice, karibu kaa pale ndugu yangu, kaa pale. Yaani kitendo cha kufika hapa tu ushatoboa ndugu yangu. Ukiachana yote, licha ya kumtambulisha D Voice, lakini pia siku ya leo tunatambulisha albamu yake pia.
Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kwa sababu gani album? Kwa sababu tunataka watu wasikie uwezo wake tofauti tofauti. D Voice ni mwanamuziki ambaye chimbuko lake limetoka kwenye Singeli, na sisi kama Wasafi tukasema kwamba tumeshashika miziki mingi, ni wakati sahihi wa kushika muziki wa Singeli. Tumemchukua D Voice, nikamwambia mdogo wangu na kipaji kikubwa sana, kwa sababu umetokea kwenye Singeli, unaweza kufanya Singeli. Ombi langu mimi uchanganye na muziki mingine.
Kwa D Voice katika albamu yake ameimba miziki tofauti tofauti. Kuna singeli tumezipa kipaumbele, tumechanganya miziki mingine ya Bongo Flava, amechanganya, kuna miduara, kuna mpaka taarabu humo ndani, kuna mzopiano. Hii kuonyesha ni kiasi gani Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Kamwambia ukiweza kufanya hivyo itakusaidia sasa muziki wa singeli watu wa focus nao. Unaweka singeli 70%, unaweka muziki mwingine 30%. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu, nitaomba sasa tutambulishe cover yake ya album. Kabla kuitambulisha cover, wakati tunasema jamani tuwe tumevaa Kiswahili, watu wengine wakawa wanadhani mtu ukija hapa unatakiwa uvae kibwebwe ni jamani. Swahili jamani, hata nguo tunazovaa siku zote kawaida ni Kiswahili. Tunataka tuweke Kinyamwezi, tubadilishe mtazamo, watu waache kuona kwamba Uswahili labda ni vitu loko, wajue kama Uswahili kuna swaga, kuna Kinyamwezi. Ndio maana leo nikawauliza, tumetoa nyimbo ya Komando, nataka nivae kipensi kama Komando, nivaaje? Katia zangu kitenge cha Kiswahili, katia kikoti kama cha suti, katia na mdaka chini. Ladies and gentlemen, let me take you straight katika cover ya album ya kwanza ya D Voice. Studio.
All right. And here is the album cover ya D Voice.
Album
Yes. The official album cover.
Yes. Album yake inaitwa Swahili Kid. Kwa nini Swahili Kid? Na tulikuwa tuna conversation kubwa katika team. Kwa nini Swahili Kid alafu anatokea cover yake Bisho? Nikwambia kwani watu wanataka sisi Waswahili tuaje? Lazima tuonyeshe kama Swahili is a culture, Swahili is beauty, Swahili is rich, Swahili is sexy, Swahili is beautiful. Hii ndio album cover ya mdogo wetu, ndugu yetu D Voice ambayo inaitwa Swahili Kid, maana yake mtoto wa Kiswahili. Ehe. Na katika album hii tumefika saa ngapi sasa?
Sasa hivi ni saa 6 na dakika 3.
Tatu. Saa 6 dakika 3. Kitaalamu kwenye platform zote sasa hivi inapatikana.
Ladies and gentlemen, the album is officially out right now. Go check it out, go stream kwenye platform zote. Please, makofi tafadhali kwa album mpya, tuipokee kwa shangwe, Swahili Kid ya D Voice. Sasa hivi saa 6 usiku inapatikana kwenye platform zote za kusikiliza muziki duniani.
Mara nyingi tumekuwa tukitambulisha album, tunaanza mapema saa 4, saa ngapi, tukasema hii saa 6 kamili ndio itambulishwe na ipatikane kote. Lakini kwa watu ambao wamefika kama industry, watakuwa ndio watu wa kwanza kupata bahati wa kuzisikia nyimbo zingine live zikipigwa pale, zikiimbwa, zikichezwa. So kabla ya kufika huko, ningeomba kama mtaniruhusu tuende straight katika kuangalia playlist ya album yake na features zilizokuwepo katika album yake. Studio, tupeleke.
So here is the track list. Hizi ndio nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album mpya ya D Voice, Swahili Kid.
Yes, studio, watupe out.
Track list.